Ukazania kifungo kinaweza kuondoka chenyewe, kwa sababu kipo kihalali, kipo kihalali.
Ndio. Yes.
Ndio maana hata iwe miaka 50, aliyefungwa ataendelea kufungwa, aliyefungwa ataendelea kufungwa, kwa sababu kifungo kipo kihalali, na aliyefunga amefunga kihalali.
Oh, yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kutokana na aliyehukumu. Amen.
Amen.
Sasa ili aliyefungwa apate kufunguliwa, lazima turudi kwenye hukumu, ile hukumu, kubatilisha ile hukumu.
Yes. Ndio.
Unapobatilisha ile hukumu iliyomhukumu kufungwa, manake aliyefungwa anapata uhalali wa kufunguliwa.
Amen.
Na ili afunguliwe aliyefungwa, lazima awepo wa kufungua.
Yes. Amen.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kama ambavyo yupo aliyefunga, lazima awepo anayefungua.
Yes.
Na anayefungua hana uhalali wa kufungua aliyefungwa kutokana na hukumu itakayotolewa kwa uhalali wa kufunguliwa kwake.
Oh, yes. Amen.
Kwa hiyo hauna namna ya kumtoa mtu kifungoni kama hujashughulikia hukumu iliyotoka afungwe.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Unaweza ukaomba, unaweza ukapeleka hoja mbele za Mungu, lakini kama hujapata kibali cha kubatilisha ile hukumu, cha kufuta ile hukumu, aliyefungwa ataendelea kufungwa kwa sababu amefungwa kihalali.
Yes. Yes. Oh, yes.
Mungu akusaidie.
Amen.
Mungu akusaidie.
Amen.
Ndio nakumbuka Yesu anasema alikuja kufuta ile hati ya mashtaka iliyokuwa na uadui kati yetu na Mungu.
Yes.
Kwa hiyo bila kuondoa ile hati ya mashtaka, aliyefungwa hawezi kufunguliwa.
Yes.
Ndio maana katika Isaya 61, soma Isaya 61, Isaya 61, Yesu kwa kujua wapo waliofungwa na waliofungwa wamefungwa kihalali, alipotaka kuwafungua alirudi kwenye hukumu, alirudi kwa yule aliyeruhusu watu kufungwa. Haleluya. Niliwaambia hivi, hakuna chochote kinaweza kutokea kwa mwanadamu kama Mungu hajaruhusu. Huo unaonewa au hujaonewa, iwe ni kihalali au sio kihalali, hakuna chochote kinaweza kumpata mwanadamu kama Mungu hajaruhusu. Naongea na watu hapa, uwe mwenye haki au ni mwovu, kile ambacho Mungu anaruhusu kwa mwanadamu ndicho kinachotokea.
Yes. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu hataruhusu, shetani hawezi kuleta mabaya kwako.
Yes.
Ili aweze kufika kwako ni Mungu ameruhusu.
Ndio. Oh, yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Tulisoma habari za Ayubu. Biblia inasema Ayubu alikuwa mkamilifu tena mcha Mungu, lakini Mungu akaondoa ulinzi kwa Ayubu.
Yes.
Na Ayubu shetani akapata uhalali wa kumtia kifungoni na akamfunga muda wote.
Yes. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini tunaona baada ya ushindi wa Ayubu kushinda imani, maanake tunaona mkono wa Mungu narudi kwa Ayubu, na anafunguliwa kwenye kifungo chake, na anawekwa huru, na aliyekuwa amemfunga akamwachia kuanzia muda huo, na vitu vyake vikarejeshwa mara mbili yake.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Natangazia mtu leo utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayubu alipofungwa, kila mmoja alilalamika, na wengine wakasema kama Mungu yuko namna hii, ni nani anaweza kumpenda Mungu?
Yes. Yes.
Lakini Ayubu akasema, nilitoka kwa mama yangu nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi.
Ndio. Oh, yes.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Akasema, akamwambia mke wake, unaongea kama wapumbavu, unataka tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya.
Yes.
Hata kama ni mabaya, bado Mungu ni Mungu kwetu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia hiyo ni imani ya kushinda katika unavyovitamani.
Oh yes.
Kwamba hatumwabudu Mungu kwa sababu ametulinda.
Ndio.
Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametubariki.
Yes.
Tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu kwetu.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tofautisha kati ya shetani na Mungu.
Yes.
Shetani anaweza kukutamanisha vitu vyake ili umsujudie.
Ndio.
Mungu hakutamanishi vitu vyake ili umsujudu.
Yes.
Mungu unamshujudu, unamuinua na kumtukuza kwa sababu ni muumbaji wako.
Amen.
Shetani sio muumbaji wako.
Ndio.
Mungu ni muumbaji wako.
Oh yes.
Haumpendi Mungu kwa sababu amekupa.
Oh yes.
Unampenda Mungu kwa sababu ni muumbaji wako.
Amen.
Shetani anajipendekeza kwa sababu sio muumbaji wako.
Yes.
Kwa hiyo anakushawishi ili uache muumbaji wako, ili uache Mungu aliyekuweka, umtumikie shetani kwa sababu ya tamaa zake.
Ndio. Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio utofautishe.
Yes.
Usije ukafikiri navyotamani nyumba, navyotamani gari, Mungu atanipa ili nimwabudu.
Mm. Yes.
Mungu anaweza asikupe na anataka umwabudu.
Yes. Oh yes.
Naongea na watu hapa.
Amen. Amen.
Kuna watu wanafikiri wakimwambia Mungu, ukinipa pesa, ukanipa kiwanja, ukanipa hiki, Mungu nitakuabudu.
Mm. Yes.
Mungu hashawishiwi kwa sababu unataka kumwabudu.
Ndio.
Mungu ni muumbaji.
Amen.
Anaweza kuumba chochote muda huo kikamwabudu.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Hauna namna ya kushawishi chochote kilicho chini ya mamlaka yako kikakushawishi ili ukipende kwa sababu kinakuhudumia.
Yes. Mm.
Maana kwa kuwa kiko chini yako, unaweza ukiondoa na ukaleta kingine kikakuhudumia.
Yes.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen ya nguvu kama tuko pamoja.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako hatumwabudu Mungu kwa sababu tu ametubariki, kwa sababu tu ametupa.
Yes. Ndio.
Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni muumbaji wetu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na amekupa neema. Kumwabudu Mungu ni neema.
Yes.
Kumwabudu Mungu ni upendeleo.
Ndio.
Katika vitu ulivyobarikiwa ni sehemu ya kumwabudu Mungu.
Yes.
Katika vitu ulivyopata neema ni kuwepo mbele za Mungu.
Oh yes.
Si wote wanaweza kupata neema ya kuwepo mbele za Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kuwepo mbele za Mungu tayari umependelewa, tayari umebarikiwa, tayari Mungu amekupenda.
Mm. Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.